Na nyinyi Wabaptisti, kwa lugha yake mwenyewe anasema hawa ni ndugu zangu. Ni ndugu zake, kwanza ni binadamu, ni ndugu zake, raia wake, lakini ndugu zake kwa sababu anajua mnamwombea kila uchao na kila uchwao. Mnamwombea ili Mungu ampe hekima, ampe afya, amlinde, aliongoze taifa letu. Kama ambavyo katika Biblia Mungu aliwainua wanawake wakafanya mambo makubwa na tunawasoma kina Esther. Wasoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee mchango wake. Sasa sijui ni unongoneze kwa baba askofu tu au ni useme msikie. Jamani, niseme au nimnongoneze askofu tu? Hapana, na mimi tu nilikuwa nataka mchangamke kidogo kwa sababu siwezi kusema faragani kwa sababu amenituma nije hadharani. Mheshimiwa Rais amesema niwafikishie salamu zake nyingi sana. Anawatakia kila laheri katika kujenga makao makuu yenu ya kanisa, lakini kujenga kitega uchumi ambacho kitafanya mjitegemee katika shughuli za kupeleka injili. Tunajenga haya hostel sio kwa sababu ya kuwalipa hawa waangalizi mishahara, la hasha. Tunajenga haya ili tueneze injili. Lakini ili wao waeneze injili lazima wale na wavae. Hawawezi kuendesha injili wakiwa na njaa. Maana na mimi ni mtoto wa mchungaji, wakati mwingine anasema wana tunatoa sadaka afu wao wanakula tu. Lazima wale madhabahuni ili wasali zaidi. Lakini haina maana wafuje, la hasha, la hasha, la hasha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameguswa na hili na amesema niwaambie anawachangia shilingi milioni 50. Sasa hapa sijui niseme Dr. Samia oye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. God is good all the time. Asante sana.